Otherwise, buda, acha nikushow.
Ah, vipi vipi? Mhm.
Hii ni ile time ya kupiga nini?
Yes. Ya kupiga story.
Kwanza saa ngapi ya buda?
Ujinga. Kunywa uji yako, wacha ufala.
Buda, unataka kutuambia ati
Usicheke kilema, sawa? Na ukunywe uji.
Iza, iza, iza.
Sawa.
Sawa buda, sawa.
Ya sisi vijana tu kunywa maji.
Uokoke.
Hiyo inakuanga hivyo. Damu ya Yesu ilifanya kazi yote.
Damu ya Yesu ishatosha. Sasa hapa kuna story moto.
Niambie story gani?
Kuna picha fulani ni cheki.
Mhm.
Hii picha si recent sana.
Mm. Mhm.
Late last year hivi ndio ili surface kwa social media.
Mm. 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 Ulikuwa unataka kusema Shafis?
Kuna kusema ili show up.
Eh.
Cheki, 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 kama wewe unacheki.
Okay, I see you, I see you.
Sasa nitafuta. Lakini damu ya Yesu ilitosha.
Eh. All right.
Sasa kuna hii picha ni unajua ni
Uh-huh. Please nionyeshe picha bro. Usi.
hii picha bwana ndio hii.
Yeah. We.
Ngori. Umecheki kwanza absorb kabla nisome kenye imeandikwa hapo.
Eh. Naona watu hapo wamedunga dunga manguo pale nini.
Umecheki hiyo picha.
We. Ni noma.
Hii picha hiyo time ili show up kidogo, alafu kukakuwa na some developments.
Ehe. Mhm. Mm.
Hiyo story ili explainiwa na nini na nini, but so I'm not bringing it up because ni ati ni current, ati imetokea sahi, but because I feel it's relevant.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
The fact that kuna wasali fikiria hivi ndio wakaweka hii picha inamaanisha there's a likelihood kuna wase kwa society tu amongst our circles ama anywhere who are thinking the same way.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeah, so hii ndio reason nimeileta.
Yeah. Mm.
Hii picha ilikuwa inasema hivi, it's a banner.
Mhm.
Inasema dress how you want to be addressed.
Mhm.
Alafu iko na sort of a subheading, ladies dress code.
Mm. So ni hiyo shule ni ya madem peke yake ama?
Umecheki ni ya ladies. Mazee. Ndio mimi nashangaa bana. Sio walikuwa majamaa ni ma lecturers. So hapo iko na ka subheading, alafu inaenda into kama a quote.
We. Eh. Mm. Mm.
A woman should always dress to be remembered, not simply to be noticed.
Mm. Mm. Mm.
Tena another subheading hivi.
Mm.
Indecent dressing leads to sexual harassment and rape.
Mm. I
Buda. Ya mwisho ndio sasa inafunga, sasa inakutoa hewa yani.
we, okay.
Indecent dressing leads to sexual harassment and rape.
Mm. We.
Kuna waswali ndo akachiki. Mazee, tuweke hii bana, tuseme ama dem ambao wame experience sexual harassment and rape wako responsible kwa sababu ya indecent dressing, na wakaona it fits to address how they dress and leave kwa hiyo picture yote ule mse ambaye ako responsible for the sexual harassment or rape.
Ndio. Ai, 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 ai. Yeah. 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 Mm. Mm. Mm.
Story inakumakia sense kweli?
Unajua mi nilikuwa nimeanza na kucheka by the way. Vile niliona tu mapicha tu za madem. Nikashangaa, ni girls, shule ya magirls peke yake na yeah, high school nini.
Ni high school ni?
But then hiyo statement ya mwisho by the way inaweza kasirisha to some extent.
Mbaya, mbaya.
Because what you're trying to say is over and above this person being a victim, ni fault yake kufall into that trap. Seriously, we can't think like that.
Mazi, for sure.
And I know vile umesema wanaweza kuwa wameichuja and all that, but this means if someone got to a point where anatengeneza poster kubwa hivyo na anaandika hizo writing zote, hiyo graffiti yote, this is something that you've been thinking about.
Yeah. Imagine. Yeah.
So people could actually be thinking about hivyo vile yeye amefikiria.
The same thing.
Watu wanaweza kuwa wanafikiria hivyo, ni vile tu hawajaisema, which is actually an issue.
Yeah. Yeah, it's a big issue.
Yes, but what I think is tunafaa to realize at the same time vile tuko na victim, manze kuna perpetrator.
Hakuwezi kosa.
Hii kitu yenye huyu msee amefanya hapa hivi, ana deal na symptom instead of dealing with the disease itself.
Kweli.
Huyu perpetrator amefanyiwa nini? Unajua ni extent gani yenye wamefika ya kusema okay, this is what we've done for all the sexual harassment that have been, tumegeta ase na iko court, or we've addressed it in one way or the other.
Yeah. Yeah.
Why does it look like the victim aendelee tena kufeel ni kama okay, wewe ndio umejiweka kwa hii position, next time usirudie?
Imagine.
Really? Unajua nikaa kusema manze ukitembea na phone alafu ibiwe, unauliza wewe mbona ulikuwa unapeperusha Unajua nini? Unajua Kenya manze, ikifika 6 kwa hizi ma government offices, nini, bendera yuteremshwa.
Bendera lazima ishushwe bana.
Hey, so wewe inaweza kuwa 6 bendera yako ni simu, ulikuwa umeinua hivi, msee akapita nayo.
Simu.
Uko boss, mbona ulikuwa una hey, ama kama ni kupigwa ngeta, unatembea hivi.
Mbona unapeperusha simu?
Nasema so wasee, nataka mnipige ngeta, wacha niwape position ambayo mnataka.
Kula side. Kula side.
Usini nini sana uli. Unanipata?
Usinifinye sana.
So mbona tusifikirie hivyo basi? Yeah.
Doesn't make sense by the as in ule mtu ameumia, you point fingers at the person who got injured or got hurt.
Yeah. Yeah. Exactly.
As in where are we getting to?
Yeah.
Are we addressing an issue if we are going to deflect it to the person who suffered?
Yeah.
Na get hapo kuna shida.
Yes.
Na mi na feel hii kitu, yani mazee, in the society pale tuko, we should not be thinking like this at this age and time.
Mm. Yes, yes. Yes. At this, yes, we shouldn't.
Yeah. Let everybody take responsibility.
We shouldn't. Yes.
If there's a sexual harassment or rape or assault or anything, there are two parties.
Yes. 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 Yes.
There's a victim and there's a perpetrator.
And there's a perpetrator. Yeah.
Perpetrator needs to take their blame.
Yes.
They need to accept their fault, or they need to face the law.
Yes. The law in itself. Yeah.
Yeah, the legal provisions need to, don't deflect the blame.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah, and you need to speak to both parties.
Kweli.
Yeah.
But I think over and above that, mi na feel, tukienda even deeper into this issue, mi na feel it is even more than just the action. Mi naona kuna issue about our heart, our intention, and how we think.
It's deeper.
Yeah, Bible inasema out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So inamaanisha kuna vitu unaweza kumeka kwa heart yako manze, hizo ndo vitu zinaku drive.
Hizo ndo zinatoka nje in form of actions or speech.
Hizo ndo zinatoka nje. Yes, yes.
Yeah.
So when we get to a point where people are talking about sexual harassment and all, what is this thing that is, yes, is it maybe in us enye sisi tumekuwa nazo, alafu sasa ndio inaanza kushow.
Causing such things. Yeah. Kujishow, yeah.
So manze Bible, Jesus alikuwa anaongea na disciples, anawashow nyinyi wasee mmekuwa mkiambiwa manze, if you sleep with someone's wife you have committed adultery.
Yeah, adultery.
But I tell you today that if you look at someone lustfully, then in your heart you have actually committed the adultery. Ni noma kwa sababu haisemi if you look at someone lustfully then in their heart.
They have sinned.
It is about hii ndio kitu hasa wanasema hivyo.
Kile ambayo watu walikuwa wanajaribu kufanya hapa.
Hao wanasema hivyo. Ni huyo wewe ndio unaona huyo mwenye umeangalia, huyo mwenye ameangaliwa, yeye ndio amefanya blunder.
Ulifanya blunder. Ule aliangaliwa. Amefanya blunder.
But Jesus anasema wewe in your heart you have actually sinned
Even before you touch the person.
even before you touch the person. So unaona imeingia deeper. It's about the heart, your intention.
The hearts, the motive.
What is your intention? What is your motive?
Kweli.
Unanipata? So mi na feel pali hapo until that point, mi na feel kuna issue na intentions za wase na motives za wase, even when addressing issues about ladies, how they wear, how they dress. Unajua mtu atasema, we manze hufai kuvaa hivi, we hufai ku, mbona umefika hiyo point enye we unataka kublame huyo msee mwingine?
Yeah. Blunder. Yeah.
What is it that maybe ni kitu enye we una fight nayo? Unajua?
You need to deal with at a personal capacity. You need to self-evaluate yourself and address some things from your heart.
Personal capacity. Yes. Yes. Yes.
Lakini now that we've said that, najua na since tume pick Bible tukasema mazee there's a root cause before you act, before you speak, your heart.
Mm. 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 Yeah. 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 Yes.
Na Jesus rightly put it.
Yes.
Kuna mse ataenda aseme from the same same Bible kuna verse ambayo inaweza support deflecting.
Mm. Mm. Mm.
Useme pia huyu victim ako na role yake ya kuplay na mazee anafaa kucheck hiyo stuff.
Yes. Yes. Mm.
Wacha nikusome hii 1 Timothy chapter 2 verse 9 inasema, likewise also that women should adorn themselves in respectable apparel with modesty and self-control, not with braided hair and gold or pearls or costly attire, but with what is proper for women who profess godliness with good works.
Mm-hmm. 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 Mm. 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 Hiyo statement ni mufti, ni poa sana, ni fiti. But kuna kitu moja yenye ningependa wasee wa understand. Kila time ukisoma Bible manzi, understand context. Ni poa kwanza ujue why Was this being said and to who, at what point, you see?
Okay.
So mimi nikisoma hiyo part, sitaanzia hapo. Nitaanzia huu msee alikuwa, unajua, as in, hii story imetoka wapi? Mbona Paul amesema hii kitu?
Ah, okay. Okay.
Unajua? So mimi nitakuuliza usome from 7 mpaka hiyo 9.
Buda. Buda nikosoa nini?
Azi ni nakuuliza tu bro. Nimesema nakuuliza, sijasema nakuforce.
7. Umesema 7.
Kama hutaki pia unaweza ishia.
Unakuwa mkali bana.
Azi, nimekuuliza tena.
Zi. Buda, buda. Unakunywa nini?
Ai, maji, wewe ndio unakunywa uji.
Maji ni. Sawa buda. Wacha tuendelee hapa nikwambie. Sasa First Timothy chapter 2 umesema nianzie 7. 7 nasema hivi. For this I was appointed a preacher and an apostle, a teacher of the Gentiles in faith and truth. 8 inaendelea. I desire then that in every place the men should pray, lifting holy hands without anger or quarreling. Alafu ndio inaingia hiyo 9.
9. So ngoja. So ameanza na 7 akisema for this.
Yeah.
So he's talking about what I'm about to say now. Mimi nataka kuongea ka apostle. Hapa nataka kuput my foot down na niwaambie this is how we should do things. So ukiona ameanza na majamaa akasema men, what should men do?
That in every place the men should pray, lifting holy hands without anger or quarreling.
Yes, yes. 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 So unaweza pata at that point majamaa, hata si tunaangalianga generally church ni watu gani manze ikikam time ya kuomba na kunini, ni wase gani wanakuanga very receptive generally?
Kwa church yenyewe mabuda wanaumanga ndimu, machali wanauma ndimu pia.
Manze chali tuko tu hapo tu, we give you glory Lord as we honor you.
Yeah. As we honor you.
Yeah, wacha tumgive to glory ya hii position, hii position.
Lift your holy hands.
Yeah, just yeah, tusiende mbali, tusiende mbali.
Inapita.
You see, so Paul anatry kuwa show manze, mkikuja hapa hivi jiachilieni.
Yeah.
Nyi ndo wasee wenye ikikam kwa emotions hamtaki kuzionyesha. Jiachilieni kwa God, worship. Hizo mahasira manze, anga yenye uko nayo wacha nayo huko nje. Ukifika hapa hivi abudu Mungu. Unanipata? And then sasa anaambia sasa madem,
Likewise, also that women should adorn themselves in respectable apparel, with modesty and self-control, not with braided hair and gold or pearls or costly attire, but with what is proper for women who profess godliness with good works.
Yes. So unaweza pata hapo at that point manzi mademu anataka kudunga ile, mi leo ndo nitawaonyesha.
Mtati.
Ule msee alikuwa amevaa nini last week?
Yeah.
Ah, kesho mtajua.
Utajua.
Ah, mtajua mimi ndo sasa mimi ndo nitaonekana ule.
Itabidi nimeingia Toi Market. Shopping, shopping.
Nipate ile noma, nidunge ile noma.
Yeah. Church itatambua.
So you see, it's not even about the dressing, it's about the intention.
Yeah.
Amemalizia hapo hivyo akisema the reason why I'm giving you this kind of dressing is because to you utaona you're giving praise for as long as it gives praise to God. Unajua? So what is your intention when you're dressing? Si ati useme, unajua Bible imesema manze mdunge apparel. Kwanza, hebu kwanza nikuulize, apparel ni
Buda, hii apparel itabidi nikaa after hii tu apply mahali tusomee kitu inaitwa apparel ni tuisomee poa.
noma? Yeah, because then if you use that nini, then utaambia mademu avayaje.
Yeah. Unajua vile mimi nacheki kitu na hiyo point umebring, nikaa inasema it's not about the dressing.
Yeah. Yes.
It's not about ati hii verse ilikuwa iongee juu venye mademu wanafaa kuvaa. I think ilikuwa inamaanisha wakienda kuomba ama wakienda before God, that their focus, their attention should not be on how to dress, should not be in dressing the best, in having the best hair, having gold or pearls or costly attire, but rather their focus should be on modesty, self-control, and having respectable apparel.
Yes. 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 Yeah. Yeah.
So it doesn't have to be, you don't have to go all out to prove a point or to be distracted or swing.
Yes. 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 And there's nothing wrong with all those things.
There's nothing wrong with that, but let it not be, let it not control you, let it not distract you, let it not be what you're going there to do.
Yeah. Exactly. Exactly. Yes.
Unajua, alafu majamaa again, probably from a point of weakness, let go, be easy, jiachilie, fungua roho, inua mikono na abudu Mungu, fungua roho.
Yes. Yes. Jiachilie manze. Yeah. Yes. Yes.
So it was really not about Kuvaa.
Correct. Kuvaa.
Yeah.
So unaona how hiyo verse wase wengine huichukua out of context.
Yeah. Yeah.
Yeah. So it still brings us back to, in fact, tukitumia hiyo verse bado, still brings us back to what's our intention, what's in our heart, you know?
Makes sense. Yeah. Yeah.
So wewe ukifeel manzee, mimi nikivaa hii nguo mi niko sawa na God, manzee, when you sin, you sin to God. So ni wewe na God. So wewe ukifeel uko sawa, dunga nguo, man. Unanipata?
Yeah.
Jamaa, wewe work on yourself. If you feel this is an issue, manze, mimi kucheki dem, ama unaonaje?
Mi naona hivyo bedhi. For sure. As in, ka kuna majama huko nje and you feel like there's a tendency ama kuna mazee nikipita nikitoka hivi mtaani
Yes.
mtu yote ambaye si jamaa ile kitu mazee mazee upite namna gani nikiwa hapa sina macho nini?
Ah, fanya ile kitu. Fanya ile kitu. Lazima we must be seen.
You have to be seen. The point is, as in, jamaa si majamaa tujiulize, do we have to stare?
Yeah.
Do we have to ogle? Do we have to lust?
Yeah. Yeah.
Do you have to get to that point? Mazi unanga mazi hatuwezi jirestrain kidogo because that's where it starts.
Yeah. Yes.
As in, and it's not si ati mi sisemi kitu from the point that mi ni pro, niko hivi, nimefungwa shingo mazee, straight, ni kama nimeamka na stiff neck.
We ni pro. We ndo ule mse ukitembea pale hivyo uko tu hivi manze. Kuna straight. Yeah.
Mi so mse, truth be told, as in, hii ni struggle ya kila, as in all and sundry out there, as in there's a tendency, but if you know it already, you're working from a point of information.
Yeah. Yeah. Yeah.
Try to control yourself. So you ask yourself, do you have to go to this extent to lust?
Yeah. Yeah.
Do you have to? Because if you consistently do that, then it will be harder for you to restrain yourself from breaking that barrier and disrespecting a woman or
Yes. Yes. And go a step further of even committing rape.
and yes, not giving her a choice, because this person has a choice to want to get involved with you.
Hey. Yeah. Yes. Yes.
Yeah. And you see, even for ladies, ukivaa hiyo nguo yako, let's say you're wearing a tight skirt or you're wearing a short skirt or you're going to lower your blouse or something to a particular point.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
If at any point you feel in your heart, because this is what I'm getting here, if at any point you feel in your heart that there's somebody who you're going to interact with or meet with, let's say you're going for a meeting, an occasion, nini, and there's somebody who is going to, hey, mazee, huyu msee atateleza ile ngori, wewe unamjua tu huyu mzee ni noma, msaidie.
Yes. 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 Yeah. Yeah.
Msaidie.
Try your best.
Try your best. Do the necessary. We're not saying that this is not to justify his behavior.
Yeah. Yes. Yes.
That's why we are saying, you jamaa out there, sort out yourself.
Yes. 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 Yes.
The lady, ensure your motive is right.
Yeah.
Yeah. If you're doing it for yourself, you don't have any wrong motive. No one, nobody should point, because it's
Hakuna mtu ata, yeah, mi siwezi kama nikwambie I feel like umesin. As in how, what right do I have to tell you that?
how will I even know? Exactly.
That's just up to you and God.
Exactly.
For as long as we unajijua na we unajua your boundaries, manze, keep to them.
Yeah. That's true.
Yeah.
Me on upper point, the biggest point here, now that we've said that, and we're actually saying there's a role for the guy to play, role for the lady to play.
Yes. Yes.
If there's an offense, perpetrator, always justify.
Aye. Very fast. No, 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 no.
Let's justify.
Hakuna, hakuna.
But also control what is within your reach.
Yeah. Yes.
So don't go out and say ladies have to dress this way to avoid rape or sexual harassment or assault.
Yes. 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 Yes.
Z. Control what is within your reach.
Yeah.
For the guy, we deal na heart yako, roho yako, actions zako.
Yeah. Yeah. Yeah.
For the lady, deal with your heart, your motives, your intentions.
Yes. Yes. Yes.
So let everybody carry their own cross.
Manze.
It's between you and God on an individual capacity.
Hapo umebonga.
Yeah. Na action ikihappen, perpetrator nini?
Ndani manze.
Ndani mazee.
Ndani. Mi na feel manze.
Kuna kujustify.
Siko ubaya but na feel kama nimefunza huyu msee vitu fiti. Hata kama ni mzae na kunywa uji. Ako pia ni ako fiti pia, as in yeah, I just want to thank God for this yeah, this teaching.
In fact, Mwalimu Kevin, yeah.
Yeah.
I want to say thank you. When I saw that picture, I think I needed this talk.
Yeah, you needed this. You needed me to help you out.
Yeah.
Yeah, you're welcome. You're welcome.
So thank you.
Yeah.
What is the time again?
Take it, take it. Hivyo ndio tunamaliza show because pale imefika imekuwa personal na si poa, si poa.
Yuko personal. So, with tukue serious.
Ah, sawa man.
Hiyo story. I hope kuna msee atasikia huko nje and Please pick something.
Yeah.
You're a guy, you're a lady. Don't point fingers. If you're to blame, check yourself first. Check yourself. And that will reduce the degree to which mtu atafika huko mbele where they are getting to the point where they are getting into rape or assault or harassment. Unajua? Yeah. So jamaa, let's take responsibility and let people also be held accountable for their actions. Yeah. So guys, that's it for us today. Thanks for watching, and till next time, those are 2 Cents
from 2 Gents.